Kaniacha mudi kisa sina pei, nipunguze mazoea, eti kwamba kwa nami ulikosea.
Kaka, kaka, kaka,
Sasa
unajitahidi,
vipi?
unajitahidi
Asante.
kakaangu. Naona unaendelea tu na mambo yako ya muziki. Kwa nini kakaangu usingejaribu hata kuimba kasida ukachana na hayo mambo ya muziki?
Sasa sister, usichokielewa kitu kimoja, mziki hisia, alafu hisia zangu mimi ndo zinanituma hivi niimbe mziki wa singeli. Kwanza naupenda, alafu kitu kingine mziki biashara. Huo mziki wako wa kaswida unaotaka wewe huo, singeli. Mbona hii nyumba hii siku 2 tu tukitoboa hizi na miliki tano sita.
Sawa, lakini ungejaribu kumcha Mwenyezi Mungu basi. Ungeachana, unajua muziki ni shetani. Hiyo nilielewa kakaangu.
Naelewa na hofu ya Mungu ninayo, namjua Mungu na hapa nilipo ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo nikutoe hofu. Huo mziki wako wa kaswida huo mimi siwezi kuimba. Kaswida mimi siwezi nikiweka nywele kama hivi, siwezi kuwa handsome, itatakiwa sijui nivae makofia kofia mabarakashia sijui makanzu, mimi siwezi. Ila ushauri wako nimeupenda, asante sana, nimekuelewa.
Sawa. Yaani nilijua hata siku moja ukaniambia, mdogo wangu, naomba hata maskafu basi nipitie pitie. Lakini mwenzangu upo busy tu. Siku moja yani nitafurahi sana. Ukiamka usiku na kwenda kutia uzu na ukaswali. Waga Mungu ni mwepesi sana. Ukimwomba kitu huwa anakujibu sharp.
Sawa, nimekuelewa. Asante kwa ushauri wako. Wewe nenda kafanya shughuli zako.
Sawa, sijui mimi niingie ndani, wewe endelea na muziki.
Sasa nadeka na raha naziji.